بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم صلاته وسلامه على المصطفى محمد الحر الميامين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله وطاعته أيها الناس، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, awali ya mambo kwa kumshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwamba kwa mapenzi yake makubwa na mahuruma aliyokuwa nayo akaendelea kutupa fursa sisi wachache miongoni mwa watu waliokuwa wengi muda kama huu kuwepo hapa. Wapo watu wengi miongoni mwetu na wao walitamani kuwa hapa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawajalia wao kuwa hapa. Kwa hiyo walau bil ikhtisar, semeni alhamdulillahi rabbil alamin. Rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu cha Qur'ani amemsifu mara nyingi sana, lakini moja miongoni mwa sifa zilizokuwa kubwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa innaka la ala khuluqin adhim, Muhammad uko juu ya tabia iliyokuwa njema. Kisha niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu katika masuala mazima ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyekuwa bora ulimwenguni na kesho akhera isipokuwa mbora wanadamu ni mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila ya kurefusha wakati, niende moja kwa moja kwenye anwani yangu ya hotuba yangu ya leo. Kiasili ni kwamba hotuba yangu sio ndefu sana, itakuwa ni fupi. Imejengwa na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliposema, inna sharra nnasi dhul wajhain. Leo kila mmoja akiondoka hapa achukue sehemu fupi tu ya mada yangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alisema kuwaambia waumini wa Kiislamu, si wasiokuwa Waislamu, alisema kuwaambia Waislamu. Mtume anasema inna sharra nnasi, hakika mtu mbaya zaidi kwa watu. Mtume anasema kuambia maswahaba zake kuwa katika Uislamu kuna mtu ni mbaya, kuna mtu ni kirusi. Mtume anasema inna sharra nnasi dhul wajhaini, hakika mtu mbaya zaidi kwa watu wana sura mbili. Masahaba hawakuwa wajinga, wakamuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rasul, ni yupi mtu huyo? Mtume akasema yati haulai biwajhin wa haulai biwajhin. Chukua kipande kifupi tu leo hichi. Mtume anasema inna sharra nnasi, hakika mtu mbaya zaidi kwa watu, dhul wajhaini, ana sura mbili. Mtume akasema yati haulai biwajhin, sifa yake mtu huyo anawaendea hawa kwa sura hii, kisha anawaendea hawa wengine kwa sura hii. Yani maana yake ni mfitinishaji, ndiyo maana ya mtume aliyokusudia hapa. Lakini mtume akafika mbali sana akasema, la yadkhulu ljannata namamu, haingii peponi mtu mchochezi, mtu ambaye ni mfitini haingii peponi, kwa mujibu wa mtume aliposema. Alimamu Dhahabi ni mmoja miongoni mwa maulama watunzi wa vitabu, aliwahi kutunga kitabu kuhusu hadithi hii. Alisema mtume haingii peponi mtu mchochezi, mtu ambaye ni mfitinishaji haingii peponi. Anasema kulikuwa na bwana mmoja akiuza watumwa, akienda mmoja miongoni mwa matajiri kwenda kununua wale watumwa. Alipofika pale, akapewa habari na yule muuzaji wa wale watumwa kwamba watumwa hawa wanawauza, lakini hawa watatu gharama yao ni kubwa. Kuna huyu mmoja gharama yake ndogo sana, lakini shida tu huyu ni mfitinishaji.
Ndiyo kasoro aliyokuwa nayo, gharama yake ndogo, lakini shida yake ni mfitinishaji huyu mtumwa huyu. Yule bwana akasema, lengo langu ni mnunue huyu mtumwa akanifanyie kazi, hizo fitna atajua nazo yeye mwenyewe. Basi yule bwana akapewa mtumwa yule kwa gharama ndogo, akaenda naye nyumbani kwake. Alipokwenda naye wameishi ndani ya mwezi mmoja. Baada ya mwezi ule kuisha, yule mtumwa akaenda kumwambia bosi wake ambaye yule wa kiume, "Bosi, nimekuja nina habari." Asema mkeo ameniambia anataka kuua wewe aolewe na mume mwingine. Bosi akataharuki sana na kuwa make, vipi, inakuwaje hii? Akamwambia, lakini usiwe na pressure, hiyo kazi niachie mimi, nitaimaliza. Akaenda kwa mke wa bosi wake, akaenda kumpa habari kwamba bwana, mama, nimekuja, bosi amesema anataka kuacha wewe mke mwingine. Mwanamke alipoambiwa vile na yule bwana kwamba nataka kuacha wewe mke mwingine, na miongoni mwa viumbe wa kuchungwa sana duniani ni mwanamke. Mtume Muhammad sallam anasema, ma taraktu min ba'di fitnatan hiya adharra ala rijali min nisai, sikuacha baada yangu mimi mtume fitna iliyokuwa kubwa kwa wanaume isipokuwa ni wanawake. Akampa habari bwana, mumewe amesema nataka kuacha wewe mume mwingine. Basi yule bwana akamwambia yule mtumwa, anamwambia mke wa bosi wake, hiyo kazi mimi niachie, fanya kitu kimoja. Akiwa bosi amelala usiku, unaenda kachukue mkasi, mkate ndevu zake uniletee. Ukumbuke huyu mtumwa ambaye bosi wake wa kiume anataka mkeo afanyaje, aje akuue. Akamwambia bosi wake, akamfuata bosi wake, bosi, nilikupa habari kwamba mke wako anataka kuja kukuua, nataka nikupe sasa, nikupe kazi ili uthibitishe kwamba niliyosema mimi ya kweli, nakupa kazi ya kufanya. Akamwambia usiku ukifika usiku wakati wa kulala, uletega kama vile umelala, usilale kama vile lala kama vile umetega, umuone mkeo atafanya kitu gani. Basi ulipofika usiku, yule mke akenda kwenda kukata ndevu za mumewe kama alipoambiwa na yule mtumwa wao ambaye ni Dhul Wajhaini. Yule mtumwa ni mtu mwenye sura mbili, ni mfitinishaji. Alipokwenda bosi amepata tahadhari kwamba mkeo atakaje kukuua. Mke ameambiwa akate ndevu za mume wake, akachukua mkasi apanda kitandani, wakati mumewe amepanda kitandani na mkasi. Bosi amestuka na mwanamkewe anakuja na mkasi, akachukua ule mkasi akamchoma na mkewe kwenye tumbo, mkewe akafa. Familia ya mke jambo lile likawa halijawapendezea, wakamuua yule mwanaume. Walipomuua yule mwanaume, familia mbili zikapigana, watu wengi wakafa sana. Mtume anasema inna sharra nasi dhul wajhaini, hakika mtu mbaya zaidi kwa watu ana sura mbili. Leo ni wangapi ni wafitinishaji? Leo ni wangapi ni wasengenyi? Leo ni wangapi ni waongo kwenye jamii za Kiislamu? Waweza kuwa unawezekana ukasema uongo ambao madhara yake kwa ni madogo, lakini baadaye madhara yakaja yakawa makubwa sana. Fitna leo imetapakaa katika ulimwengu kwa sababu unafiki, ufitinishaji leo ni mwingi sana. Kwa sababu gani? Mtume alisema inna sharra nasi dhul wajhaini, ika mtu mbaya zaidi kwa watu na sura mbili. Lakini leo waweza kujiuliza kwa nini watu wamekuwa wafitinishaji? Kwa nini tumekuwa wasengenyi? Kwa nini? Kwa sababu imani kwenye mioyo yetu imeondoka. Sisi leo hatuna imani ya Uislamu ile ya sawasawa. Ndiyo maana sisi leo tunashindwa kuishi maisha yale walioishi masahaba. Masahaba radhiallahu anhum waliishi kwa kupendana, mapenzi yao yalikuwa makubwa. Kwa sababu gani? Waliamua kuamiliana, kupiana udhuru wao kwa wao. Mtume Muhammad sallallahu amekwenda katika ghazwa Tabuk na masahaba wasiopungua 20,000. Vita ambayo alikwenda ilikuwa ni tabu, maandalizi yake yalikuwa ya tabu sana. Amekwenda katika vita hiyo akiwa amekaa na masahaba zake katika Tabuki kule, akauliza masahaba zake, aina Kaabu ibn Malik, Kaabi yuko wapi? Mtume anahoji masahaba, Kaabi yuko wapi? Masahaba ni 20,000 na zaidi. Anauliza Kaabi yuko wapi? Sahaba mmoja wa Ansari akanyanyuka sauti akasema, ah, Kaabi bwana yuko nyumbani tu, amua kutokuja tu, yani kwa lugha nyepesi, Kaabi bwana sharobaro, kabaki tu nyumbani, atakuja kwenye vita, ameamua tu baki nyumbani tu. Mbele ya Mtume sahaba anamwambia Mtume, anauliza Kaabi yuko wapi? Sahaba mmoja anajibu kwamba Kaabi yuko nyumbani, ameamua tu kubaki nyumbani huko, yeye mwenyewe tu ameamua kubaki bila kutokuja huko vitani. Sahaba mmoja wa Muhajiri akaanywa akasema, akamwambia, mbona wamdhania mwenzako vibaya? Hebu mpe udhuru kwamba yawezekana huko aliko kuna jambo limemsibu ameshindwa kuja kwenye vita. Leo sisi waweza kupeana udhuru sisi kwa sisi. Mtume Muhammad sallam anasema inna sharra nnasi dhul wajhain. Ndugu yangu, chunga sana. Idara hii imefanya watu wote, kila mmoja ameingia, sio walimu, sio maimamu, sio maamu, kila mtu.
Dhul wajhaini wako wengi sana, inawezekana wako wengi sana. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa achukue tahadhari kwamba jamii inayomzunguka ulimi wake ni sababu ya jamii kuivunja au kuinyoosha. Ishi na watu vizuri. Mtume Muhammad sallama anasema inna minan nasi nasa, hadithi maarufu, asema hata miongoni mwa watu kuna mtu mafatihu lil khairi wa maghaliqu lisharri. Mtume anawasifia watu, kuna watu miongoni mwa watu ni wafunguzi wa kheri na wafungaji wa mambo ya shari. Je, wewe ni nani katika jamii yako? Ni mtu gani? Ni yule ambaye ukionekana unakuja anasema jamani, kheri imepatikana, au ni yule ambaye anasema afadhali yafe hapa jamii kidogo pate salama? Je, wewe ni mtu wa sampuli gani? Mtume anasema inna sharra nasi dhul wajhaini, akawa mtu mbaya zaidi kwa watu, mtu mbaya zaidi kwa watu ana sura mbili, yati haulai biwajhi, sifa yake anawaendea hawa kwa sura hii na hawa kwa sura hii. Aqulu qawli wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ba'd. Usikum wa usi nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi ayyuha nnas faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na wasia pamoja na kuhusia nafsi yangu katika masuala mazima ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyekuwa bora ulimwenguni na kesho akhera isipokuwa mbora wa wanadamu aliyemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa na malizia hotuba yangu ya pili yenye unwani inamzungumza mtu mwenye sura mbili. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, masahaba wale waliopita radhiallahu anhum waliishi kwa mapenzi sana, kwa kupendana sana, ni kwa sababu waliamua kuvaa Uislamu katika mioyo yao. Yuko mtu mmoja huwa anapenda kunukuu nukuu sana, anasema no matter how good you are, haijalishi utakuwa ni mwema kiasi gani kwa watu, people are going to be against you. Wanadamu wanawezekana kukuchukia na kukupenda bila sababu ya msingi. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa aishi na mwenzake mapenzi yaliyokuwa makubwa. Masahaba walipendana, wakashikamana, wakashika, ndio leo Uislamu ukafika huku. Lau kama wao kwa wao masahaba wangelifarakana wenyewe, basi Uislamu leo usingefika huku. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa atambue kuwa ulimi wake ni sababu ya jamii yake kusalimika. Mtume Muhammad sallam anasema la yastaqimu imanu abdin hata yastaqima qalbuhu. Namalizia hotuba yangu, wala yastaqima qalbu hata yastaqima lisanu. Mtume anasema haunyooki moyo wa mtu mpaka unyooke, mpaka haunyooki, la yastaqimu imanu abdi, hainyooki imani ya mtu mpaka unyooke moyo wake, lakini moyo hawezi kunyooka mpaka unyooke ulimi wake. Leo inawezekana tukawa tuko wengi sana ambao ni wafitirishaji. Ukipewa habari kuhusu mtu huwezi kutolea udhuru wewe kama Muislamu, yaani zaidi kwamba tuna comment nyingi, inajua na kadha wa kadha na hivi na hivi, si katika mafundisho ya Kiislamu. Masahaba waliopita waliishi mapenzi makubwa, walipendana, ndio leo Uislamu ukafika hapa. Sisi watu wa leo tunapaswa tupendane ili Uislamu upate kupiga hatua iliyokuwa kubwa. Lakini nikimalizia hotuba yangu kwa maneno mafupi sana, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tupo katika akhiri zamani, zama za mwishoni mwishoni. Mtume Muhammad sallallahu anasema a'maru ummati ma baina situna wa sab'in. Mtume amekuja kutueleza kuwa umri wa umma wake, watu wa umma Muhammad umri wao ni baina ya miaka 60 kwa 70. Maana yake ni kwamba hapo ulipo kama una miaka 40 usipige hesabu kufika 20 mbele. Una miaka 50 basi usijue kama 10 mbele utafika. Maana yake unatakiwa ufanye preparation ya maana, uyaandae maisha baada ya maisha haya ya duniani. Kwa tunakoelekea ndio kuna maisha mazito sana ambayo leo ndiyo maandalizi yake yatakuwa yafanyike. Lakini leo Waislamu wa zama hizi tumekuwa ni Waislamu tu, Waislamu, Waislamu. Niliwahi kusema siku moja, narudia leo nimalizia hotuba yangu. Uislamu una marhala tano. Huu Uislamu una marhala tano, nitaja tatu kwa haraka haraka. Marhala ya kwanza ni mtu kuwa Muislamu.
Ndio one of the step ni mtu kuwa Muislamu. Marhala ya pili ni mtu kuwa mu'min. Baada ya kuzaliwa ukawa ni Muislamu, okay, is okay, ni Muislamu, lakini ama katika marhala hiyo nenda kawe mu'min. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani akatumia lugha tatu kuwaita watu. Lugha ya kwanza ni ya ayyuhalladhina amanu. Lugha hii ambayo Allah ametumia kuwaita watu sio watu wote. Akiambiwa ya ayyuhalladhina amanu sio watu wote. Lakini lugha ya pili ambayo Mwenyezi Mungu ametumia ni ya ayyuhan nasu, hapa ndo watu wote wameingia. Lakini lugha nyingine akawazungumza na Waislamu Mwenyezi Mungu. Utakuta kule Qur'ani innal muslimina, Allah kaongea na Waislamu wa hakadha. Kwa hiyo marhala ya kwanza ni mtu kuwa Muislamu. Yawezekana umezaliwa ni Muislamu, lakini ufanye yale ya Uislamu kwa mujibu wa Mtume, kwa mujibu wa Mtume niweke sawa sawa hii. Kwa mujibu wa Mtume, asiyeswali ni kafiri, asiyeswali ni kafiri. Kuna maelezo mengi sana leo tunaanza kuwekana wekana, sijui asiyeswali sijui ni afya, yani kwa lugha nyepesi, asiyeswali ni nani? Ni kafiri. Kwa hiyo maana yake asiyeswali automatically yeye kajivua sio Muislamu. Marhala ya kwanza ni mtu kuwa Muislamu. Marhala ya pili ni kuwa mu'min. Kwenye Uislamu toka nenda kawe mu'min. Marhala ya tatu ni mtu kuwa taqiyu, kuwa muhsin, kuwa muhsin kwanza. Baada ya kuwa mu'min nenda kawe muhsin. Baada ya hapo vuka ukawe taqiyu. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye wasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, anasema hivyo, enyi mlioamini, kwanza imani, alafu taqullaha. Kwa hiyo concept yangu ni kwamba Yaumul Juma ndio siku tukufu katika siku ya Juma, ndio sayyidul ayyami al-usbu'i kwa mujibu wa Mtume. Mtume anasema inna min afdali ayyamikum yaumul juma, siku bora katika juma nyie, siku yenu bora Waislamu ni siku ya Ijumaa. Lakini leo mpaka khatibu anaanza kusema hapa safu ni moja, watu ni wanne, watu ni watano. Huu ni Uislamu gani? Wale waliopita kabla ya sisi walitumia Uislamu kuwa ni tunu, kuwa ni fursa kwao, walifurahia wao wenyewe. Sisi leo tuna Uislamu wa sampuli gani? Huu sio Uislamu kwamba wewe waje hapa khatibu kwa mimbarini, kutoka hapa kwa salamu watoka. Hakuna Uislamu wa sampuli hiyo. Kuna wakati tuambizana ukweli, mtu ajue kabisa kumbe kuna haya na haya. Kwa hiyo Uislamu huu wa kuja kwamba Ijumaani waje Ijumaa, waje kuswali Ijumaa, khatibu kwa mimbarini, salamu tolewa toka nje, hakuna Uislamu wa sampuli hiyo. Yaumul Jumaa ndio siku tukufu. Jiulize kwa nini? Yaani think it twice, fikiria mara mbili mara mbili. Kwa nini Ijumaa ni siku tukufu? Siku ziko nyingi katika juma, siku saba. Kwa nini why Ijumaa peke yake? Kwa nini? Kwa hiyo kila mmoja anapaswa abadilike. Yote nimeyazungumza haya kwa lengo la watu kubadilika. Kila mmoja anapaswa afanye exchange ya maisha yake. Mwanadamu mwenye akili timamu anapaswa kufanya critical self evaluation, tathmini ya kina sana ya yapi anayoyafanya hapa uliko, unafanya kitu gani, unakokwenda unakwenda na habari gani, sio kuna kuelekea ndio kuzito. Haya unayoyafanya hapa leo yatakwenda kukufaa kesho akhera. Lakini je, unakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, unakwenda na habari gani? Ni swali la msingi. Mtume anasema inna sharra nasi wal wajani. Chukua kipande hiki tu, mtu mbaya zaidi kwa watu wana sura mbili. Watu wengi leo wana sura mbili, wamo, yawezekana wamo, lakini Mwenyezi Mungu atukinge sote insha Allah. Inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم أبا بكر الصديق التقي وعمر الفاروق النقي وعثمان بن نورين الزكي وعلي الوفي الرضي. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نرفع ونخفض. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. عباد الله وأقم الصلاة.